Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Unyama kabisa mwanangu. Unyama kabisa. Kwa nini siende? Ile ni redio bro. Alafu msichokijua ni kwamba mimi naongea sana na Alikiba, watu hicho ndo hawakijui. Sema kwa sababu tu ni vitu ambavyo sometimes sio lazima watu wavifahamu. Umeona bana, lakini mimi ni mtu ambaye tunawasiliana, tunasalimiana. Kwa nini pale ni nyumbani bro, ile ni redio.
Of course pale ni nyumbani.
Mimi nikiwa kama msanii, kwa nini nisiende kupromote kazi yangu? Yeah, naenda. Alafu pia hakukuwa na ugomvi, hatuna ugomvi, hatuna chochote kibaya. Kwa nini siende kama redio nyingine? Unaenda tu tena freshi kwa furaha na enjoy kabisa, naenda kupromote kazi yangu.
Yes, bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Tunakubless kwa exclusive interview, tunakutanisha na Fundi Killy. In case kwamba ulikuwa umemmiss huyu mshikaji, ni huyu hapa tunapiga naye story, au sio? Fundi, mambo vipi?
Poa sana mzee wangu.
Ona unyama ni mwingi.
Mungu anasaidia kaka.
Okay. Leo tumekuja kuitambulisha ngoma yako hapa. Unanifaa. Hebu kwanza tuanzie kwenye hili jina Killy. Kwa nini ukaona kwamba ina deserve kuitwa ngoma Inanifaa? Kuna nini humu kitu ndani kwa mtazamaji ambaye hajaisikiliza?
Fanya nyimbo ambayo tu nimezungumzia mapenzi, mahusiano ya watu wanaopendana. Ya, kwa hiyo ni neno ambalo mtu yote anaweza kumwambia mpenzi wake kwamba sema wewe unanifaa sana. Umeona bana, kwa watu ambao wanaopendana. Kwa hiyo ni neno tu ambalo nimelitumia kwa sababu lina mtu anaweza kumwambia mpenzi wake ama mtu yeyote ambaye labda ndugu yake. Umeona, nimezungumzia mapenzi, japokuwa mapenzi ya niliwazungumzia sana mule ni mahusiano ya mapenzi ya kimahusiano, lakini ya ni neno ambalo linatumika kwa watu wenye mahusiano na watu wenye furaha katika mapenzi.
Okay, sawa, tutarudi hapo, tutakuuliza swali kwamba ni kwa nini umeamua kuimba nyimbo ya mapenzi, ni kwa nini nyimbo zako nyingi zinakuwa za mapenzi. Hebu tuanzie kwanza hapo kwenye soko na kupromote kazi, au sio? Mwaka ndo huo hapo tunaukata, unaelekea kuisha. Tuanzie kuna utoaji wako wa kazi. Kwa mwaka Killy umejipangia kutoa ngoma ngapi?
Siwezi nikasema nimejipangia kutoa ngoma ngapi kwa sababu utoaji wa ngoma nao sometimes unaendana na ngoma unazozirekodi. Sijui umeelewa. Mimi sijawahi kupanga, sijawahi kuchagua wimbo kwamba wimbo huu nitautoa siku fulani. Sababu hiyo hiyo siku naweza nikasema wimbo huu nitautoa wimbo siku fulani, nikarekodi wimbo mkali siku hiyo hiyo mwingine. Sijui umeelewa. Kwa hiyo automatically tu zinakuja ratiba kwamba siku fulani utatoka huu. Unaorekodiwa hapo hapo ambao ni mkali kwa muda huo ndo unatoka huo huo. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi naweza nikasema kwa mwaka watu wategemee kuona nyimbo ama kusikia nyimbo zangu sio chini ya nyimbo tatu.
Okay.
Sio chini ya nyimbo tatu kwa mwaka ama nne. Kwa hiyo mwaka huu nafikiri watu wategemee kuona kazi nyingi zaidi.
Sawa. Yeah. Tukirudi hapo kwenye Unanifaa, au sio? Ni nyimbo fulani hivi ya mapenzi. Nataka nifahamu ili hapa Killy. Umewalenga wasikilizaji wako wengi, mashabiki wako wengi, una mashabiki wengi kulingana na umri tofauti tofauti. Lakini tuzungumzie ngoma Unanifaa. Umewalenga mashabiki zako wenye umri miaka mingapi?
Nimewalenga mashabiki wenye umri kuanzia zaidi ya miaka 18, yani kuanzia miaka 18 na kuendelea, kwa sababu kwa uelewa wangu mimi miaka 18 na kuendelea ndio mtu anaruhusiwa kujihusisha na mahusiano. Kwa hiyo kama mtu ana miaka 18 kwenda mbele, wimbo wangu unamuhusu. Ya, unamuhusu kwa sababu nimezungumzia wapendanao, nimezungumzia mapenzi. Kwa maana hiyo mtu kama amevuka umri huo, nyimbo yangu inamuhusu.
Sawa. Unanifaa ni mapenzi, au sio? Kwa sababu tunasema kwamba kuna time mwanamuziki anaimba kile ambacho anakipitia ama kile jamii ambacho inakipitia. Kupitia hili tuamini kwamba Killy ni mtu ambaye unahusudu sana mapenzi, unapenda sana mapenzi.
Hapana, ila najaribu kufikisha kwenye jamii kile kitu ambacho kimetutawala sisi binadamu kwa asilimia kubwa. Ukiangalia kwenye maisha yetu si binadamu, hata iweje, yani mapenzi yametutawala. Hakuna binadamu ambaye hana mahusiano bro, ambaye ni mtu mzima kuanzia miaka 18 kwenda mbele, 20, 21, 20 ngapi, sidhani kama kuna kijana ambaye ana mahusiano. Kwa hiyo ajaribu tu kuweka sana Kuimba vile vitu ambavyo vinatutokea sana kwenye maisha yetu sisi binadamu. Kwa hiyo kimojawapo ni mapenzi. Mapenzi yametutawala sisi sana binadamu kwa asilimia kubwa sana kuliko jambo lolote lile. Kwa hiyo ndio maana nyimbo za mapenzi huwaga mtu ni rahisi sana kutulia na kusikiliza, kwa sababu anajua pengine inaweza ikakisikiliza itamuhusu, ama akisikiliza itamliwaza, inaweza ikawa wimbo wa kuachwa ama wa kumwimbia dem tu, kumsifia. Kwa hiyo mwenye nyimbo ya kumsifia kama inamuhusu ataifurahikia. Kama mtu ameachwa kipindi hicho, akisikia nyimbo ya kumsifia mwanamke hawezi kuifurahikia. Akisikia nyimbo ya mtu kameimba nyimbo ya kuachwa, mfano kama mwisho mwisho, mtu anasema nyimbo kama ameachwa itamgusa. Kwa hiyo nimetoa wimbo ambao nimemsifia mwanamke the way ambavyo vile alivyo, na nikamuuliza pia, je, unaweza kunitunza kama yai kwa jinsi ambavyo mimi ninavyokupenda? Sijui unanielewa. Kwa hiyo ni vitu tu, yani vitu vya kwenye mahusiano zaidi.
Naamini Unanifaa utaifanya promo katika hali ya ukubwa sana. So katika hapo promo hapo lazima tu target soko. Na ukiangalia saizi soko la mziki wa Bongo ni kama limevamiwa, tunaweza tukasema, na mziki wa mapiano. Kuna sound fulani hivi za mapiano. Kila biti inapigwa katika namna mapiano. Killy, ili hapo umejipanga vipi sasa kuupenyeza mziki wako kuzipita hizi nyimbo za mapiano?
Lengo sio kuzipita, kwa sababu sidhani kama nashindana. Mimi nafanya kile ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia ukifanya kwa uwezo wangu, lakini pia sijui kwa wengine, lakini mimi huwaga sipendi labda kupagawa na trendi zinazoendelea. Ukipagawa zinaweza zikakutoa kwenye mfumo wako wa utendaji wako kazi. Lakini amapiano ni mziki mzuri sana, una trendi sana, watu wanaupenda sana, unafanya vizuri sana na watu wanapata hela sana, umeona bwana. Lakini ni mziki ambao mimi sijawahi kufanya, haimaanishi kwamba labda nauchukia ama ni mziki mbaya. Hapana, pengine kuna siku watu watasikia pia mimi nimeimba, lakini ni kitu ambacho sio kwa sababu wengine wanaimba mapiano basi kila mtu aimbe mapiano kwa wakati huo huo. Hapana, utakapofika wakati wangu wa mimi watu kunisikia nimeimba mapiano, watasikia.
Killy, kuna dundo fulani hivi la mapiano.
Watasikia, lakini siwezi kufanya mapiano eti kwa sababu watu fulani wanafanya. Mimi utaratibu huo sina kaka. Kwa hiyo mimi najitahidi tu kufanya kazi yangu kwa uweledi mkubwa, kufanya the best ambacho mtu akikisikia katika jamii, mtu akisikia anapenda, anafurahi, watu wana stream, sio mapiano lakini tunapata riziki. Sijui umenielewa? Yaani hiyo ni kitu ambacho pia kitu kidogo ambacho napenda kuwakumbusha watu. Haimaanishi kwamba watu wakiimba mapiano basi wasanii wote waimba mapiano. Hapana. Sasa tunaoimba Bongo Flava yani lazima tuwepo watu ambao tunaimba Bongo Flava, tunaitetea Bongo Flava. Yaani mimi ni mmoja wa watu ambao ni shabiki mkubwa sana wa Bongo Flava. Yaani honestly nasema kutoka moyoni, mimi napenda sana Bongo Flava kuliko mapiano. Japokuwa mapiano ni mziki mkali, ni mzuri, mkubwa, unafanya vizuri sana. Kwa hiyo itakapofikia time mimi nafikiri watu watanisikia tu. Tafanya tu. Ya, nitafanya. By the way nimefanya lakini sijamaliza, nimefanya verse moja sijaimaliza.
Ngoma bado iko jikoni.
Ipo studio, lakini itakapofikia time watu kusikia hiyo ngoma wataisikia, lakini sitaki kuifanya eti kwa sababu watu wengine wanafanya. Hiyo hapana. Ila ninafanya kwa mimi tu kuona nikibadilika kuwa hivi watu watasikia vipi. Umenielewa? Kwa hiyo naweza kusema sisi wengine tunapenda sana Bongo Flava. Lazima tugawanyike, hatuwezi kuwa wote kwenye kundi moja. Sasa mziki wetu ambao ndo unatutambulisha sisi ataufanya nani? Umeona bana?
Nafahamu katika kupromote kazi media house ni kitu muhimu sana. Unanifaa leo kwa mara ya kwanza umekuja kuizindua hapa XXXL.
Yeah.
Ni kitu kikubwa sana. Nategemea kuna media tour ambazo utaanza kuzifanya, kwa sababu pia hata kuna Instagram yako umeandika kwamba media tour lazima ifanyike.
Kabisa.
So tukutegemee kuona labda huko Clown pale kwa kaka yako ukafika kutambulisha ngoma yako.
Unyama kabisa. Unyama kabisa mwanangu. Unyama kabisa. Kwa nini siende? Ile ni radio bro. Alafu msichokijua ni kwamba Mimi naongea sana na Alikiba, watu hicho ndo hawakijui, sema kwa sababu tu ni vitu ambavyo sometimes sio lazima watu wavifahamu. Umeona bana, lakini mimi ni mtu ambaye tunawasiliana, tunasalimiana. Kwa nini pale ni nyumbani bro, ile ni redio.
Of course pale ni nyumbani.
Mimi nikiwa kama msanii, kwa nini nisiende kupromote kazi yangu?
Okay.
Yeah, naenda, alafu pia hakukuwa na ugomvi, hatuna ugomvi, hatuna chochote kibaya. Kwa nini nisiende kama redio nyingine? Unaenda tu tena freshi kwa furaha na enjoy kabisa, naenda kupromote kazi yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hebu turudi katika masuala mazima ya management, au sio? Ukizungumza masuala ya mwanamuziki lazima uiguse management yake. So management ambayo Killy saizi anafanya nao kazi katika mfumo gani? Yeye ndiye ambaye anailipa management ama management ndio inamwandalia kila kitu katika masuala mazima ya budget?
Mimi ndo bosi wa mziki wangu kwa sasa hivi. Yaani chochote unachokiona kwa Killy basi jua anakifanya Killy mwenyewe. Hamna mtu yote anayetia pesa, hamna mtu yote anayefanya chochote. Na timu yangu tu, na meneja wangu, na management yangu, mtu wa digital nini hivyo. Kwa hiyo chochote unachokiona cha Killy basi jua Killy mwenyewe ndo anatia hela zake, anatia riziki yake anayopata sehemu, anatia huko. Hiyo hiyo ndogo unapambana mwenyewe. Umeona, nimeamua tu kujipa time. Ndo ukuaji huo, umeelewa? Lazima ujitengenezee mazingira ya wewe kujitengenezea fan base yako iwe kubwa. Lazima ujitengenezee mazingira ya wewe yani kiukubwa zaidi. Nimepita sehemu kubwa, nimepita Kings Music, nimepita Konde Gang, ni sehemu ambazo zote nimechukua vitu tofauti tofauti kichanganya na vyangu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea kupambana, naendelea kufanya vile ambavyo natakiwa kufanya. Namshukuru sana kiukweli, namshukuru sana Mungu sana, anaendelea kunibariki.
Okay, sawa. Kwa namna ambavyo umeongea naamini kwamba Killy huko hap saizi kumanage mziki wako na kumanage kila shilingi ambayo inaingia kutokana na mziki wako. Na saizi naona kama maokoto atakuwa ni mengi zaidi kwa sababu kila noti ambayo inaingia kutokana na mziki wako inakufikia wewe mwenyewe direct. Hii inanifanya nishawishike kuamini ile voice ambayo Killy ilivuja mtandaoni ukilalamika kuhusu record label yako ya zamani ya Konde. Hivi ile voice ilikuwa ni ya ukweli?
Kwenye maisha unaweza ukakutana na watu tofauti tofauti. Sio kila mtu atakupenda, hata wewe unaweza ukawepo mtaani, umeona bana. Sio wanao wote wa mtaani labda wanakupenda.